Ulimwengu huna mambo. Yeah. Ulimwengu huna mambo, nawe waijua dini. Bush kutamba maskani kwa misukosi msikitini.
Wajua dini
Ni moja kata kali ya mambo poa. Nikipita mkosoa kodoa kisha sogomi mate kupalie koa. Ndashavumbwa jipe na jengine lijakwisha. Katika waibu mshipa au faia tako service. Tamsha kwa demu wako leo kesho amewahi kufika. Sana ifahamu ratiba msela huwa anaenda saa 9. Tia timu saa 6 kuyakanga na kuyapika. Sifuate hisia zake mnoko atakuumiza kichwa. Kwa sifa akizidisha Domokaya kufai kabisa. Ndamkunja nita sefu mili fly mfahaki. Kiugusugusa mtunge tatone la mvuko batu noko staki kati ya watu wengine wa mama.
wengine mama watu wazima
Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema. Si safi sa kusema tunaigiza akti za kidi. Anyimbo kaka poa huyu mjamaa ina musu. Wanafiki nafiki watu wakupakazia. Yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza.
lazima taminia.
Si wanaoknoko watu wa kusingizia. Mademu watu washikaji wanawalukia. Kumbe ni waongo wao wenyewe ndio wanaowatokea. Huu usawa wa ukweli na uwazi. Kimpenda mtu bana, kimtaka mwambie ukweli, sio kumpakazia.
Crew yenu inaitwaje?
Ya crew yetu inaitwa Wamandavaku.
Mwandavaku.
Yes.
Ilitokana na nini jina?
Wamandavaku ina maana ya watu wajanja wajanja, yaani watu ambao jina lilitokea kwenye treni. Unajua kanda ya kati watu wengi wanajua kuhusiana na hilo jina la Wamandavaku, sababu Wamandavaku ni wale wanaopanda treni bila kukata tiketi, wao na mizigo yao, wafanya biashara kwenye treni. Lakini sisi tulilitumia hili kwa sababu tulishapitia huko, hasa mimi nishapitia huko kwenye Umandavaku na nini. Kwa hiyo tulipokutana na mwenzangu Domokaya, kwa hiyo tukaona kwamba hili jina ni zuri, linaweza katufaa, lakini kwa maana ya ujanja ujanja, ila sio ule ujanja sasa mbaya, lakini ni ujanja mzuri sasa.
Piga zile
Baba Wamandavaku, baba.
okay, fresh sana. Tuanze na Mandojo. Asili yako hasa, wewe ni mzaliwa wa wapi na ulizaliwa lini?
Yeah, mimi asili yangu babangu ni mtu wa Musoma, asili yake ni Mkurya, lakini mama yangu mimi ni Mjaruo, lakini naye ni huko kwa Musoma, Kenya Kenya, ukanda huo huo.
Kanda huo huo.
Kwa hiyo mimi nilizaliwa miaka 1978, na ndio hivyo mpaka leo hii nashukuru Mungu kwa umri huu. Yeah, 78, yes.
178. Ndojo vipi kuhusu elimu ya sekondari?
Yeah, mimi nilisoma sehemu moja panaitwa Manyoni, Singida. Nilisoma form 1 mpaka form 4 sekondari moja inaitwa Mwanzi Sekondari, iko pale Manyoni. Lakini nikaenda form 5 na form 6 nikasoma Dodoma, sekondari moja inaitwa Jamhuri. Pale nilisoma nikamaliza form 6. Baada ya kumaliza hapo sasa ndo nikaenda Arusha, ambapo huko sasa ndo tukakutana na Digala sasa Domokaya. Baba.
Jina ni Domokaya ila kitani wananiita Digala.
Baba.
Na kwa elimu yako baada ya pale uingia chuo na nini na nini?
Sikuendelea na chuo.
Domo vipi?
Sikuendelea na chuo.
Muziki ulianza lini?
Mimi muziki nilianza kuanzia niko shule, niko form 1 kipindi hiyo. Tulikuwa na kundi letu linaitwa Mighty Melody Brothers, na tulikuwa tunafanya muziki wa gospel, na huko ndo nilipojifunzia kupiga magita, kupiga instrument, kuimba. Tulikuwa na wanangu kama 7 hivi au 8 ambao tulikuwa tunafanya nao, tunajiita Mighty Melody. Kwa hiyo ilikuwa ndo mwanzo wangu wa muziki, tukafanya album kama 2 hivi.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni miaka, albamu ya kwanza tulifanya ilikuwa inaitwa Usitugonganishe, ilikuwa ni mwaka 96, 97. Hiyo tulifanya gospel hiyo, lakini hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya muziki kuanzia huko. Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaendelea sasa na muziki, kaendelea.
Kulikuwa kuna ngoma gani kwenye album ambayo
Kwenye album kulikuwa kuna ngoma inaitwa Usitugonganishe. Album yenyewe ilikuwa inaitwa ya sana, niliimba na magita pia.
uliimba pia? Can you song hiyo kitu bro?
Album ilikuwa inaitwa Usitugonganishe, hiyo ya kwanza kabisa tulifanya na Mighty Melody Brothers, ilikuwa na nyimbo 12. Umeona kulikuwa kuna nyimbo nyingi, Usitugonganishe yenyewe, sijui zilikuwa nyingi, ni za gospel.
Verse ambayo ulipita pale kwenye ile gospel.
Ziko nyingi. Yaani
Tupe tukitaje kidogo.
Unajua unanifukulia yani da, unanifukulia yani huko yani.
Lazima ulipita tusikie kwa Mandojo alipitaje kwenye gospel.
Yani unajua kama kwa watu ambao wanajua au walishafuatilia kitambo hicho, hasa kwa kanda zile za Singida, Manyoni, wapi walikuwa wanatujua sana Mighty Melody Brothers.
Sawa.
Tulikuwa tunafanya vizuri sana.
Tunaongelea generation ambayo ilipo na hii ambayo ipo sasa hivi.
Yeah.
Tunamjua Domo na Dojo kwenye Bongo Flava, hususan kwenye hip hop band kama mnavyosema wenyewe.
Yeah. Yeah. Ndio.
So ukiwaambia watu kwamba umetoka kwenye gospel, wanatamani pia hicho kizazi ambacho kipo sasa hivi kusikia ulipita vipi
Kwenye gospel. Yeah, naweza nikapita, zipo nyimbo nyingi.
kidogo tu tusikie.
Zipo nyingi. Jamaa hata nifukulie vitu vya kitambo sana.
Wewe unamfanyia mwenzio anafikiria vitu vya kitambo sana.
Kidogo tu tusikie
Sasa ndugu yangu, gospel zipo nyingi.
lolote jambo kwako wewe
Au sio?
Pigie maana kila aliyehitimu hulingana na mwalimu.
tupitishe.
Yeah. Bwana Yesu yeye anasema,
Nasema
mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
Bwana wake
Yampasa mwanafunzi kuwa kama mwalimu na mtumwa kuwa kama bwana wake.
kuwa kama mwalimu, kuwa kama
Maana kila aliyehitimu hulingana na mwalimu,
kila aliyehitimu hulingana na mwalimu.
maana kila aliyehitimu hulingana na mwalimu.
Aliyehitimu hulingana na mwalimu. Cheche.
Baba, vitu kama hivyo, gospel ziko nyingi, yani tunaweza tukaimba hapa mpaka kesho.
Hongera sana. Kumbuka hii ni Bongo Project, unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe mwingine unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Bongo Project.
Yeah.
Mimi ni Bavuga JR, niko na Mandojo na Domokaya siku hii ya leo tukiwa nyumbani kwa Swahili Blues Band Kinondoni. Kama unavyoona magitaa yatapigwa sana hapa na muda mfupi umetoka kutoa vyombo vilikuwepo hapa cheki na kufanya mazoezi yao.
Nikupe Nini tumefanya mwaka 2003. Tulifanya pale Bongo Records chini ya producer Majani. Kwa kweli kipindi hiyo tu kuanzia tulipokutana na Domokaya, kiu yetu kubwa ilikuwa ni kufanya ngoma na Majani. Sababu kipindi kile kiukweli Majani alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kama alivyosema Domokaya, Arusha kulikuwa kuna studio zilikuwepo ndogo ndogo za kina Jisan na kina nani, lakini sisi tuligoma kabisa kufanya ngoma pale kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa hizi ngoma zetu ni kubwa, na tulikuwa tunamuomba Mungu sana kufanya ngoma na P-Funk Majani. Na kwa bahati nzuri P-Funk Majani alikuja Arusha kipindi fulani, alikuja na Juma Nature, walikuja kwenye uzinduzi wa albamu ya Juma Nature ya Ugali ile. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ndo fursa ya kuonana na Majani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kukutana naye Majani alitukubali kwa alivyotusikiliza, kwa sababu walikuwa watu wengi pale wakina Juma Nature wakina nani, walivyotusikiliza kwa kweli Majani alitukubali sana na akaamua kutupa mashavu sasa ya kuja huku Dar es Salaam kuja kufanya ngoma yetu ya kwanza ambayo ndo Nikupe Nini sasa, ambayo ilitutambulisha kama Mandojo na Domokaya kwenye game ya Bongo Flava.
Nikupe nini kwenye game ya Bongo Flava?
Yes.
Tena tukifahamu kwamba bana machaliwa chuga.
Yeah, kabisa.
Yaani hata kusema kuna mtu ni mgoni kati yenu wala hata haijulikani. Sio leo swala.
Kabisa.
Ndugu mgonjwa huko hapa.
Na ndugu Mgogo hapo.
Wala hakujua kuna mgogo kati yenu, wala hakuna mkulia.
Si ndio sisi hapa
Bana chaliwa chuga hao.
Kabisa.
bana, lakini kiukweli sisi bana tumekujaza tu.
Kabisa.
Sisi sio basi wagoni wala wagogo.
Hamna
Tukaamua tu
Sisi tumekujaza
mgoni wala mgogo.
kuna mtu kutoka Tarime hapa na nini?
wewe. Sisi tumekujaza wewe. Mimi ni Mnyamwezi.
Original huyu Mnyamwezi.
Wewe Mnyamwezi.
Mimi sio Mnyamwezi, mimi ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Mbona unakosea sana? Nikupe nini bro, una tukumbushe ile nikupe nini ya
Nikupe nini? Nakumbuka ndo kipindi nafahamiana na jamaa hapa. Nikutana na jamaa, sijai kutegemea kuona kijana awe anapiga banjo kwa mida kwa kipindi kile, alafu aimbe gospel, anaimba nyimbo kawaida, nyimbo zetu yani, unanielewa? So nilivutiwa, nikamapproach, nikamsogelea, tukaongea naye, akanifahamu na mimi kwa sababu mimi ni mtundu wa maneno, nikachapa maneno yangu, akasikia, akaona hey, udogo naye katokea wapi, kashushwa nini? So kila mtu alimkonka mwenzie kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Then tukazipiganisha zile talenti zetu pale. Nakumbuka wimbo wa kwanza tuliwahi kutunga pamoja ndio ulikuwa huo Nikupe Nini, tulianza kufanya pamoja, na hata tulipokuja kurekodi tulifanya huo huo, na ndo wimbo ambao tulihaso sana mpaka kufanikiwa kurekodi, kwa sababu ndo kipindi ambao tuliibiwa dundo nini, rangi ya bagia ile tunaosemaga, wakapiga jinzi Wakaiba hela, ndio kipindi ambacho tunaenda kuja kurekodi wimbo wa Nikupe Nini.
Vingunguti.
So ni wimbo ambao una historia kwa sababu ndio wimbo pia uliotutambulisha kwenye game na wimbo uliotufanya mpaka leo tunatambulika kama Mandojo na Domokaya.
Basi mbarikini mtazamaji wa Bongo Project kidogo huko, nikupe nini?
G G G G G San Man Dojo Hinefie Domokaya Fellow. Yeah. Majani ya bustani, majani ya bustani,
Nikupe, nikupe nini mpenzi?
nikupe, yeah,
Nikupe, nikupe
nikupe nini ulizike, nikupe, nikupe nini ya,
yeah. Nikupe, nikupe nini yani? Nikupe, nikupe baby,
nikupe, nikupe, ama nikupe moyo wangu uwe, ama nikupe nafsi yangu uwe, ama nikupe vidani vya dhahabu baby, amna shaka utapata, wende kwa kule, amna shaka utapata, wende kwa kule, ujue nakupenda,
usumbue, yeah. Uichukue, yeah. Lakini singependa uende, lakini singependa uende. Ujue nakupenda penzi,
ujue nakupenda,
uye,
ujue nakupenda,
penzi,
ujue nakupenda. Mapenzi kuvumilia sio kuyumba, wadai una mimba kweli ngachia kamba, ngesubiri Mola ngenipa dembomba, ngempata kibibi au nyava samba, ngechagua tuishi tena tuishi shamba, lakini ninge
wachochea nguo kejua mapema chagua tuishi na sana chia kama tukutane jiji la makamba Mandojo, naomba mpenzi nikupe, nikupe nini mpenzi,
tukutane tena. Knock knock, nikupe ya wapambe wala usitamani,
nikupe nini ulizike, nikupe, nikupe nini yani, nikupe, nikupe baby,
uzidi kunitia mi moyoni, tuzidi kupendana. Ah. Sikusubiri kumwaga saa kitenzo zame kwangu mswazi, timba kizazi jeuri metemelo ni kasi kazi seki cha kusimu tija kwanza zako juu skati ushasahau fadhila bibieni nakuta unasema staki mangapi nimekusevu hata kudundwa nusu kudanja nikikumbuka wanalia alafu natuliziana ganja ni sister kusifike kitabia upungufu unaongea sikuwahi kumnuskuzia naomba laza taki nikosea kanagezebisha zaidi alipojieleza na mimba anavimbisha kitumbo nielewe ndani anakinda kutunza ikwa noma kilichokera kunipa homa kankamulia maji ya machungwa na kiu koma. Haya mwezi wa 10 wa 11 uko kwenye kona wa 12 umetinga na dai mwanangu unanuna sini kastukia nilikuwa nahudumia tambala na bado nimekolea hesabu hizo sasa nikupe nini ulizike ni mkongoto au malazi fanye mali penzi la jifunza adabu mpenzi nikupe
Nadai mwanangu unanuna eti nikupe nini baby, nikupe, nikupe nini ulizike,
ya wapambe wala usitamani, uzidi kunitia mi moyoni,
nikupe baby.
Ngoma ikaenda mjini wazee.
tuzidi kupendana.
Goma la Manzese likaenda mjini kabisa kabisa.
P-Funk katoa Arusha mpaka mjini Dar es Salaam. Lakini kwenye safari hiyo tukakumbana na misukosuko kibao wazee, oh, dundo limeenda mara nini, tukasema fresh, sisi tuna taswira tutampata tu.
Yes,
Kwenye taswira tutayaongea haya yote.
kabisa kabisa kabisa.
Kwenye niaje tuliongea.
Kwenye niaje
Yeah.
Yes.
watu wakaenda, lakini kabla hatujafika huku kote, Mandojo ni nani hasa jina lake la asili?
Mandojo jina langu kamili kabisa la vitambulisho naitwa Joseph Francis Michael Ongoso. Kwa hiyo mimi ni Bwana Joseph.
Fresh.